Niendelee kuwasihi watendaji wenzangu, viongozi wenzangu, tusiendelee kuruhusu michango holela mashuleni. Wazazi wetu, mama zetu, imekuwa kero kwao. Kumekuwa tukitengeneza mitihani kila Ijumaa, kila Jumatano, mtoto anatakiwa aende na shilingi 1000 au 1000 na mia ngapi? Na 200 kwa ajili ya hiyo michango. Hapana. Fedha zinazotakiwa ni kwa ajili ya chakula ambapo inapitia kamati ya nini? Ya shule. Kwa sababu tunavyokwenda kuchangisha wazazi wanashindwa kujipanga kujua nini atamhudumia mtoto wake. Sasa watendaji na viongozi wenzangu, mkuu wa kanda upo, dasi upo, tuhakikishe tusiendelee kuruhusu hii. Hii inatengeneza kero kwa wapiga kura wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa wataelewa, kwa sababu tunaendelea kusema na sasa tunaenda kumchomoa mwalimu mmoja mmoja, kwa sababu wako walimu akiona tu kwa sababu amekosa nyama, anataka nyama ya weekend, anaanzisha. Lakini pia kuna wengine wanaanzisha, wanatengeneza masweta au wanatengeneza t-shirt ambazo za chini ya kiwango, wanaenda kuwachangisha wazazi kwa t-shirt. Unanunua t-shirt, unakuta t-shirt unaambiwa 15,000 au 20,000. Ukienda pale Kitumbini t-shirt ile shilingi 8,000, 10,000. Ukija shuleni unaambiwa elfu ishirini na ngapi? 25. Kamati za shule, viongozi, watendaji, msiruhusu ufisadi wa namna hiyo, hairuhusiwi kabisa. Tunajua bei ya t-shirt zikoje, zinauzwa shilingi ngapi. Wazazi wakikubaliana t-shirt, nendeni kaangalie bei ya t-shirt. Mkinunua kwa wingi, gharama inafanyaje? Haiwezekani mkanunua kwa wingi alafu gharama ikafanyaje? Ikaongezeka. Hiyo si sawa, haiwezekani. Tumeelewana? Tumeelewana? Kero nyingine.